Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake hasa ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo liko mezani katika siku ya leo lina kichwa kinachosema siri ya kukusudia jambo. Siri ya kukusudia jambo. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tukitamani sana Mungu atende mambo makubwa katika maeneo tofauti tofauti. Wako wale ambao wanatamani sana Mungu atende mambo makubwa katika ndoa zao. Wako ambao wanatamani sana Mungu atende mambo makubwa katika masomo yao. Wako ambao wanatamani sana Mungu atende mambo makubwa katika biashara zao, wale walikuwa kwenye ajira, watoto wetu na kadhalika. Lakini tumeona kabisa matarajio yetu hayakufanana na kiwango cha matokeo ambacho tumekipata. Lakini tumekuwa na mipango mizuri sana kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu, na tulitarajia Mungu atufanikishe kwa kiwango kikubwa, lakini kwa kweli katika uhalisia kiwango ni kidogo sana. Lakini wako ambao wametumia nguvu, bidii kubwa kwa ajili ya kuomba, kutoa sadaka ili Mungu atende mambo makubwa katika maisha yao, lakini bado matokeo ni kidogo. Sasa somo letu hili la leo linakwenda kutusaidia kutupa siri iliyofichika katika kukusudia jambo, ili yale maisha yetu ambayo Mungu amekusudia au yale matarajio yaliyo mioyoni mwetu yapate kutimia, ili furaha yetu iwe ile ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo. Kwa hiyo karibu sana Nuru ya Maisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutusaidia, kutufundisha na kutuelekeza. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha katika kipindi hichi kizuri. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza, na Mungu akubariki sana. Tunaanza kuogelea sasa kuelekea katika siri ambazo Mungu amezificha katika kukusudia jambo. Ziko siri mbili ambazo ni muhimu sana, na ninaamini kabisa ukizifahamu na ukaliweka kwenye matendo, basi utaona mabadiliko na maisha yako yatakuwa ni ya tofauti sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atatusaidia, tutaelewa kila ambacho Mungu anataka kutufunulia hii siri kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa andiko ambalo litatusaidia kutuongoza katika kutufunulia hii siri ni kile kitabu cha Ayubu, ule mlango wa 22 na ule mstari wa 28 na 29. Ule mstari wa 28 Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Ule mstari wa 29 Biblia inasema hivi, Ayubu 22:29 anasema hivi, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Hili ni andiko ambalo linakwenda kubeba hiyo siri ya kukusudia jambo, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye mipango uliyopanga, iwe ni kwenye sadaka, iwe ni kwenye ndoa na kadhalika. Ukiitumia hii siri ambayo Mungu anakwenda kutufundisha, basi uwe na uhakika utaona matokeo makubwa na mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yako. Kwa endelea kusikiliza na kusikiliza, na kitu kikubwa kitaanza kuumbika kwenye maisha yako. Siri ya kwanza ambayo Mungu ameificha, ambayo Mungu anaifunua kwetu sasa katika kukusudia jambo, ambayo tunaipata katika kile kitabu cha Ayubu 22, 29 mpaka 28 mpaka 29. Siri ya kwanza iko ndani ya maana ya nawe utakusudia neno. Nawe utakusudia neno. Hapo unapofahamu maana ya kukusudia neno, ndipo penye siri yenyewe. Kwa hiyo Mungu anaposema nawe utakusudia neno, anamaanisha nini? Kukusudia neno ni ile hali ya kuwa na kiu au hamu iliyopitiliza ya kutaka kuona vitu vinatokea. Nirudie tena, ni ile hali ya kiu au hamu iliyopitiliza ya kutaka kuona vitu vinatokea. Sasa Mungu anaposema nawe utakusudia jambo, anamaanisha lazima uwe na ile kiu iliyopitiliza au hamu ya kuona kitu kinatokea iliyopitiliza kwa namna ambayo haizuiwi na kitu chochote. Ukishakuwa na hamu na kiu ya namna hii, Biblia inasema hilo neno litathibitika ndani yako. Mungu ni wa ajabu sana. Ile kiu iliyopitiliza kutaka kuona vitu vinatokea, Mungu akiiona, Mungu anaumba ndani yako hali ya kuthibitisha ya kwamba kile kitu unacho. Ni siri kubwa sana. Mungu anatengeneza huo uhakika ndani yako. Hivyo huo uhakika ni hatua kubwa ya kufikia mafanikio ambayo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Unataka mabadiliko katika ndoa, tengeneza kiu au hamu iliyopitiliza. Unataka mabadiliko katika eneo la kiuchumi, tengeneza hamu au kiu iliyopitiliza ya kutaka kuona hayo mabadiliko. Ni mwanafunzi, unataka mabadiliko ukiwa shuleni au chuoni, lazima ndani yako utengeneze kiu au hamu iliyopitiliza ya hayo matokeo unayotaka. Na Mungu anapoiona hiyo hali ndani yako, Mungu anakutengenezea uhakika ambao hakuna kitu chochote kinaweza kuzuia hiyo hali au hicho kitu kutokea. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ya kufikia mafanikio katika maisha yako au katika eneo lolote ambalo unataka mafanikio. Tengeneza kiu. Hiyo ni siri ya kwanza.
Siri ya pili imefichwa katika neno linalosema, na mwanga utaziangazia njia zako, nawe utakusudia neno, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo siri ya pili iko katika neno na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo pale unapokusudia jambo ambalo tumeshalielezea katika siri ile ya kwanza, sasa siri ya pili ni mfululizo wa siri ya kwanza. Kwa hiyo unapokusudia jambo kwenye maisha yako, kitu gani kinatokea? Mungu anafanya njia yako iwe wazi. Huwezi kufika unapotakiwa kufika kama njia yako ina giza, kama hauoni pa kuelekea. Mashaka yatachukua nafasi. Lakini Mungu anatupa siri tunapokusudia jambo, Mungu anafanya njia zetu kuwa wazi. Anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo njia zetu ili tuweze kuziona, lazima tukusudie jambo. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kwenye masomo, iwe katika eneo lolote la maisha unataka ustawi, cha kwanza kusudia jambo. Njia zinafunguka zenyewe. Mungu anamwaga mwanga, unaanza kuona mahali pa kupita. Kwa hiyo kikwazo chochote kitakachokuwa mbele yako kukuzuia, hautakiona kama ni kikwazo, kwa sababu ya uhakika ulio ndani yako ambao tumeuona katika siri ya kwanza. Lakini hapa tutaona njia iko wazi, njia unaiona wazi. Hata utakapoanguka utainuka tena. Na kwenye maisha yako hakutakuwa kuna kulalamika, kwa sababu unaiona njia. Kwa hiyo wakifunga mlango mmoja, wewe utakuwa unauona mlango mwingine uko wazi. Wakifunga huo mlango mwingine, utauona mlango mwingine uko wazi. Kwa nini? Mungu atakuangazishia njia. Kwa hiyo utakuwa unaona. Kwa hiyo tabia ya kulalamika haitaonekana ndani yako, kwa sababu ulikusudia jambo. Utaona, utaona. Na ndipo utapoanza kuwa mtu wa tofauti katika namna unavyofanya maamuzi, kwa sababu umeiona njia. Wana wa Israeli, nikukumbushe kitu kimoja. Wana wa Israeli waliona matendo ya Mungu mengi sana, lakini Musa alijua njia za Mungu. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya wana wa Israeli na Musa. Wana wa Israeli walipenda matendo makuu ya Mungu, lakini Musa alifahamu njia za Mungu. Kwa hiyo ndani ya Musa hakukuwa na malalamiko, kwa sababu aliona njia. Siku zote katika maisha yako, ukitaka uzijue njia za Mungu, jifunze kukusudia jambo.
Ukishakusudia jambo, Mungu atakupa uhakika ndani yako. Lakini Mungu anachokifanya kingine, anafungua njia. Maanake anakupa kuona njia ikupasayo kupita. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Musa, na ndivyo ilivyokuwa kwa watumishi wengine. Cha kwanza, kusudia jambo. Unataka kutoa sadaka kwa Mungu. Kabla hujatoa sadaka, kusudia jambo. Unganisha na sadaka. Unaweka mipango ya mwaka mzima kwenye maisha yako. Hakikisha unakusudia jambo. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu Zakayo, tajiri, mtoza ushuru, ambaye alikuwa anatafuta namna kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Na Biblia inatukumbusha ya kwamba Zakayo alikuwa na hamu iliyopitiliza. Yesu ni mtu wa namna gani? Na kwa sababu alikuwa na hamu iliyopitiliza, pamoja Biblia inasema alikuwa ni mtu mfupi, pamoja ile hali ya kuwa tajiri haikufanyika kwake kuwa kikwazo cha kumwona Yesu. Ukishakusudia jambo, ndani yako kunajenga uhakika ya kwamba umeshamwona Yesu. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna yoyote ya kumzuia Zakayo kumwona Yesu. Kwa hiyo njia ikafunguka, akaona njia. Biblia inasema akapanda juu ya mkuyu. Sio kitu rahisi, lakini alipanda. Na alipopanda ndipo Yesu alipomwita. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kusudia jambo kwenye maisha yako, utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona nguvu za Mungu, utaanza kuona njia za Mungu zikiwa wazi. Kwenye Isaya anatuambia mawazo ya Mungu yako juu sana na njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu, kuliko mawazo yetu. Kwa hiyo siku zote zile njia za Mungu zikifunguka kwenye maisha yako zitakufanikisha, utaona mambo makubwa. Maombi yako, mipango na sadaka yako, utaona matokeo makubwa. Mungu wa Israeli akubariki sana. Mungu wa Isaka akubariki sana. Mungu wa Ibrahimu akubariki sana. Mungu akutunze. Amen.